Waraka wa kwanza wa Petro 1:1. Naomba nisomee.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:1 imeandikwa, Petro mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia.
Labda Apostle, labda wewe hujasikia. Hebu msomee tena, jamaa hajasikia.
Petro mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule wa
Ngoja kwanza, soma vizuri. Kuna jamaa mmoja yuko sijui Mwanza hajasikia vizuri. Soma vizuri.
Petro mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule wa utawanyiko.
Halo? Hebu vuta ule ubao hapa ukae hapa. Nataka niandike kitu kidogo. Kule pale uvute uweke hapa. Soma sasa.
Petro mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule wa utawanyiko.
Kwa uteule wa utawanyiko wa nini?
Kwa wateule wa utawanyiko.
Wateule wa utawanyiko. Sikiliza hiyo barua. Iko very specific. Alafu wametajwa pale. Apostle, yani Apostle alipokuwa anaileta leo, anasema unajua Injili ni Kristo. Nikawa naiona hii. Yes, Injili ni Kristo. Na kila kitu walichoongea mitume waliopita huko walikuwa wanaandika accordingly kutokana tu na kile kilichopo kwa wakati huo wao, ila sio Injili. Si kama mmenielewa ninachosema. Injili ni Kristo. Injili ni Yesu ambaye jina lake ni Kristo. Anasema Yesu aitwaye Kristo. Nafikiri ushasoma hapo mahala. Yesu aitaye? Yesu aitwaye? Yaani Yesu anaitwa Kristo. Anasema Apostolo amesema kwamba vingine vyote ni accordingly, kutokana na. Kwa hiyo Petro alikuwa amekaa namna hii, watu wametimka. Ukisoma Matendo ya Mitume utapata hiyo hadithi jinsi walivyotimka. Umeona? Hadi Paulo anaomba barua, anasema nataka niwafuate huko walipo. Wapo wapi? Wametawanyika. Si ndio? Sasa wametawanyika, wamekaa huko. Petro anaona hawa jamaa wapo huko, lakini lazima niwaambie maneno. Ndio akaanza kuandika. Sasa hebu soma sasa tena.
Petro mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule wa utawanyiko.
Utawanyiko. Utawanyiko manake nini? Utawanyiko manake nini? Jamaa wametawanyika manake nini? Manake kuna wakati walikuwa pamoja, alafu sasa hivi wamefanya nini? Ndio anasema kwa utawanyiko. Wa utawanyiko wa nini? Wa wateule. Yaani maana fulani kuna wakati fulani walikaa mahala pana, walikuwa wanaitwa wateule. Wateule wa nani? Wa Mungu. Kina nani walikuwa wateule wa Mungu? Kina nani walikuwa wateule wa Mungu? Hello. Nataka tu nikufungue mahala ili nataka utoke kwenye huo mtego wa panya. Yaani mtego wa panya ambao tunaingiaga sisi wenyewe kila siku. Na kila jioni tunajaribu kutafuta kutoka kwenye huo mtego. Ambao apostol amesema kuna wakati tunaahirisha, tunasema labda iwe kesho kutwa. Maana leo nimeshindwa kutoka. Wateule wa utawanyiko. Wayahudi. Wayahudi ndio walikuwa wateule. Anapozungumza habari ya wateule haongelei mataifa hata mmoja. Yeah. Anapoongea wateule hamuongelei mataifa hata huyu mmoja, kwa sababu Mwafrika hakuteuliwa. Kwa nini anatumia neno wateule? Kwa nini anatumia neno wateule? Wateule manake nini? Neno wateule manake nini? Mteule manake nini? Anasema huyu ni mheshimiwa si nani mteule. Manake nini? Aliyechaguliwa kutoka kwa watu fulani. Sema leo nimemteua Peter Kuwa ndio ambaye atakuwa anafuta ubao hapa. Kwa hiyo Peter ni nini? Ni mteule kutoka wapi? Katikati ya wanafunzi. Nimemteua Peter, kazi yake itakuwa ni kufuta ubao. Kwa hiyo ni mteule Peter. Sasa anapozungumza habari ya wateule, manake kulikuwa na watu fulani kati ya watu fulani waliochaguliwa kwa ajili ya jambo fulani au kutoka kwenye jambo fulani. Kwa hiyo hapa kulikuwa na jambo linaitwa Israeli. Kulikuwa na jambo linaitwa Israeli, ambao Israeli ni Yakobo. Yaani ukiongea kitu kinaitwa Israeli umeongea Yakobo, yani ujao. Yaani ndio hivyo. Yaani kuna mtu mmoja tu alikuwa huko zamani anaitwa Yakobo, ndio Israel. Huyu Israeli akawa na watoto wake 12. Hao watoto 12 wakatengeneza taifa linaitwa la Waisraeli. Sawa? Sasa hao taifa la Israeli Mungu aliwaita ulimwengu. Mungu aliwaita ulimwengu. Mungu aliwaita dunia. Sio nje ya hawa. Anaposema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hakupenda Tanzania too much. Kwa nini? Mbona anasema anatupenda sisi? Mimi nazungumza muktadha wa wakati huo. Wakati anazungumza alikuwa anazungumza nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Upi?
Top TV, kilele cha mafanikio.